Ya bwana, leo niko mitaa ya Rosettenville na nimekutana na ndugu yangu hapa, sijui anaitwa nani, labda tumuulize majina, ajitambulishe ni nani na anafanya shughuli gani hapa.
Ya, kwa jina naitwa Sagaf Khatib. And kwa shughuli nafanya shughuli za mtaani, I'm a hustler, street hustler, you know.
Ya, labda kwa kumsaidia, Hustler ni mfanyabiashara. Kwa hiyo Hustler anafanya biashara yoyote, anauza simu, anafanya chochote, umeona bwana. Kwa hiyo jamani, Hustler, na leo nimekuja hapa nataka nimuoji, nataka nijue mawazo yake yeye, anaweza akatuchangia vipi kuhusiana na swala la mahusiano. Je, wanasema mapenzi pesa. Kwa upande wako wewe, je, unaweza kusema mapenzi ni pesa?
Mapenzi sio pesa. Mapenzi sio pesa kabisa. Sema pesa inaongeza furaha ya mapenzi.
Bwana, hiyo noma hiyo.
Ushanielewa? Yaani kwamba mapenzi sio pesa. Sema pesa inapokuwepo kwenye mapenzi, mapenzi yanakopo yanaongezeka. Ushanielewa?
Sawa sawa.
Na mapenzi ni connection.
Connection.
Yaani baina ya watu wawili msipokuwa mna connection nzuri, msipokuwa mnaelewana vizuri, msipokuwa yani kwamba yani hamna connection yani ambayo ile haieleweki, hamwezi kuwa na mapenzi.
Wanakuambia chemistry.
Care. Lakini kwa mna connection nzuri, mnaelewana, ni watu ambao ile kidogo mapenzi yanakuwepo. Alafu mapenzi ni yapo.
Sasa najua wewe ni kijana na bado unaangalia angalia au labda umeshapata. Nataka tu niangalie kwa upande wako na mtazamo wako. Je, unaangalia sifa gani ili kuweza kupata mwanamke wa kuoa mke?
Sifa kama sifa naweza nikukwambia kani kwa mimi mtoto wa Kiislamu, dini imeelezea kabisa yani, au sio bwana? Dini imeelezea kwamba kuna sifa nne, au sio, za wanawake wa kuoa, au sio bwana? Tunatoka tuangalie ndani ya sifa hizo zipo sifa zipi ambazo Mungu kapendelea. Lakini kwa wanawake wa sasa hivi sidhani kama wana sifa hizo, umeona? Lakini at least kuna wale ambao wana feel, au sio? Kutokana na natakiwa mwanamke ambaye ni mwaminifu pengine, au sio? Mwanamke ambaye katokea kwenye dini nzuri, au sio?